Leo tumepata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mafiga, hususan katika kuboresha au kuendeleza gurudumu hili la maendeleo ya elimu katika kata yake, ambapo ameweza kuibua hisia za kimaendeleo ya kielimu kwa mbalimbali wa elimu, huku wakichangia mambo kadha wa kadha kuhusiana katika hali ya kuinua taaluma katika kata yake.
Kwa wadau wananchi.
Taratibu zake au mikakati yake ilikuwa kama ilivyo, akielezea.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Thomas Benedict Butabile. Wengi wamezoea kuniita maarufu mchungaji. Mimi ndio diwani wa kata ya Mafiga. Nipo hapa shule ya msingi Mafiga B. Ni moja ya shule zangu katika kata ya Mafiga ambazo ni shule za msingi. Kata yangu ya Mafiga inazo shule za msingi 4, ina za sekondari 2, maana yake O level na A level. Kata yangu ni kata kongwe katika kata za halmashauri ya manispaa ya Morogoro na ni kata ambayo ipo mjini. Baada ya kuwa nimechaguliwa katika harakati zetu za uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi, mimi ndio niliyebahatika kuwa diwani, na baada ya kuapishwa tu nilianza ziara za kukagua mashule. Kwa kutambua hili, maana yake najua kabisa ulisi pekee wa Watanzania ni elimu. Kwa hiyo nilianza na shule za msingi nikamalizia na sekondari. Lakini ndugu mtangazaji, katika pitapita yangu ya ziara na timu yangu yote, kamati ya siasa ya chama, watendaji wangu wa mitaa, wataalamu wangu wa kata, tumeibua mambo mengi. Shule zimeonekana kwa muda mrefu zilitelekezwa, zikawa ni kama hazina msemaji. Sasa nimekuja kama mwakilishi wa wananchi, nimepita kwenye hizi shule, kweli kabisa nimekuta jambo ambalo limeniumiza. Nimekuta mrundikano wa watoto darasani ni wengi. Watoto ni wengi kulingana na utaratibu wa madarasa yetu ya serikali, angalau mtoto asipungua 45 50. Lakini shule hii unapoiona ina madarasa na watoto mpaka 200, 125, watoto 90. Kwa kweli nimefanya utafiti nikaona upo umuhimu wa kuongeza madarasa kwenye shule. Sasa tumeanza ujenzi wa shule kuongeza vyumba vya madarasa. Shule hii nimeongeza vyumba vya madarasa 4. Shule ya sekondari vivyo vivyo, nimekuta kuna upungufu mkubwa, watoto wa form 1 wamekuwa ni wengi mwaka huu. Unajua shule, serikali yetu imehamasisha na wazazi wetu sasa wamekuwa na mwitikio wa elimu. Kwa hiyo nimefika sekondari pia tukakuta tuna uhaba kabisa wa madarasa, na penyewe pia nimeongeza madarasa 3. Hivi unapoona shughuli hizi zinaendelea, hata sekondari shughuli hivi hivi zinaendelea.
Na katika uhamasishaji wake vile vile aliweza kukabidhiwa mifuko 100 na diwani wa kata ya Mkundi Mheshimiwa Chomoka, ambayo mifuko hiyo aliweza kuikabidhi katika shule ya sekondari ya Mafiga kama hivi ambavyo anavyoongea.
Thomas Benedict Butabile ndio diwani wa kata hii ya Mafiga. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi tena siku ya leo. Tumepokea ahadi yetu kutoka kwa Mheshimiwa Chomoka, diwani wa kata ya Mkundi, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika harambee ya maendeleo ya wadau wa kata ya Mafiga. Binafsi nashukuru leo ametimiza ahadi yake. Basi nazidi kumwombea aendelee kuwa na moyo huo, ametenda leo kwetu, atende na kwa wengine pia. Lakini binafsi naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu simenti hii imekuja kwa wakati muhimu kweli kweli. Maana tulishachimba misingi karibu shule zote. Mafiga B tumechimba misingi 4 kwa madarasa 4. Sekondari hapa tumeshachimba misingi 3, yani kwa ajili ya madarasa 3. Msufini B tuna uhitaji pia na penyewe tumeshachimba misingi ya madarasa 3. Msufini A tumeshachimba msingi kwa ajili ya fensi, na yote tulikuwa tumeshamimina zege. Na leo toka jana na leo tumeshaanza kwa ajili ya kunyanyua kuta za misingi. Kwa hiyo simenti imekuja kwa wakati muhimu kweli kweli. Kwa napenda kushukuru sana sana sana, na pia nazidi kuhamasisha wadau mbalimbali, marafiki zetu waendelee kutuunga mkono, kwa sababu kwa sasa tupo kwenye ujenzi wa maboma 11 kwa ajili ya upungufu wa madarasa katika shule zetu za msingi na sekondari. Lakini pia nimeenda shule nyingine ya msingi Mafiga Msufini B, na yenyewe pia nimekuta na yenyewe ina upungufu vile vile kama shule hii, watoto ni wengi, madarasa ni machache.
Lakini pia nimekwenda shule ya Msufini A, yenyewe nimekuta madarasa yako yametimia, lakini shida ile shule nimekuta ina upungufu, haina fence, watoto mara kwa mara wanatoroka, wengine wanagongwa na mapikipiki. Kwa hiyo na kwenyewe tumeamua kujenga fence. Lakini pamoja na hayo tumeweka mikakati, watoto tumewakuta wanakaa chini. Kwa hiyo tumeweka mikakati ya at least kila baada ya miezi mitatu tuchange 1000 moja wazazi, ili kuona nafasi gani tunaweza tukafikia ya kujenga madawati mapya kuyaingiza shuleni.
Tumeona Mheshimiwa Diwani, kabla hujaendelea mbele, ni mpango ambao unaenda nao moja kwa moja. Mfano hapa sasa hivi shule madarasa ndio yanajengwa, na sekondari wakati huu madarasa yanajengwa, na Msufini wakati huu madarasa. Je, kuna fungu lolote toka serikalini au?
Hakuna fungu la serikali. Nilichojipanga, nimeongea na wadau na wananchi, ili kana serikali yangu ya kata tukaazimia kwamba kila kaya, ili kuboost hili jambo, baada ya kuona kwa wote kwenye majumuisho, tukaona ni kweli shule zetu kwanza baadhi ya zingine ni kongwe, Mheshimiwa mtangazaji. Kwa hiyo tumekubaliana kila kaya at least ichange shilingi 5,000 kila kaya. Na sio hilo tu, katika shilingi 5,000 at least wanaweza wakalipata kwa awamu mbili, 2,500 kwa 2,500 au 3,000 kwa 2,000. Lakini pia nilijaribu kuita wadau na marafiki. Ndio maana unaona nguvu hii mambo yanaendelea. Tumeita wadau, marafiki, tulikaa nao, tukaongea nao, tukawaeleza. Kwa kweli ombi letu kubwa sisi tunakopita kule hatuombi fedha. Tunaomba mchanga, tunaomba makokoto, tunaomba material mbalimbali. Kwa hiyo tukipata tunaleta mafundi site kama unavyoona. Na serikali yetu tumeongea nayo yenyewe imetuhakikishia tutakapofika kwenye maboma basi yenyewe itakuja kufanya finishing, itamalizia. Ndio maana tuko kwenye jitihada za kukimbizana na hali.
Ni ukweli usiopingika Mheshimiwa Diwani, ni swala ambalo ulilibuni na ulianzisha ni swala ambalo ni la aina yake, na kuona kwamba kazi inaendelea moja kwa moja bila kipingamizi cha aina yoyote. As if kuna hela unachota sehemu zinakuja hapa, lakini sivyo hivyo. Je, una changamoto gani ambazo unakabiliana nazo katika kuliendeleza swala lako?
Changamoto zipo. Unajua kitu kizuri huwa hakikosi changamoto. Mfano kwenye changamoto mojawapo tulionayo ni ya material, kwa sababu nguvu tulionayo ya watendakazi ni kubwa, lakini upatikanaji wa material ni kidogo kidogo. Kwa bado nazidi kuwahamasisha marafiki zetu, wadau mbalimbali waje watuone Mafiga kwamba tupo, tunahitaji namna gani ya kuungana mkono ili kuhakikisha tunatimiza azima nzuri ya kuhakikisha serikali yetu na kutimiza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Basi ikiwa mikakati inaendelea na changamoto kama vile alivyoelezea Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mafiga ni nyingi, hivyo mnakaribisha wadau mbalimbali wa elimu mlioguswa na masuala mazima ya elimu kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuhamasisha na kupandikiza kizazi hiki katika.